Mwambie jirani yako, sitegemee hela yangu ili nile. Nategemea muujiza wa Bwana ili niishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema, nakataa kila nilivyovitegemea.
Nakataa kila nilivyovitegemea.
Mwaka 2025.
Mwaka 2025.
Nakataa nilivyovitegemea.
Nakataa nilivyovitegemea.
Kuanzia leo nitamtegemea Bwana siku zote za maisha yangu. Atakuwa nguzo yangu, atakuwa uchumi wangu, atakuwa faida yangu. Kwa jina la Yesu. Kila nilichokitegemea nakibadilisha leo. Naenda kumtegemea Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana, uwe nuru ya hatima yangu 2026 kwa jina la Yesu. Mungu anamwambia Isaya, niambie nikwambie wewe kwamba kuna vitu ulivitegemea 2026 sana, ukaviwekea matumaini, lakini Mungu anasema hivyo havitakuwa matumaini yako. Yeye atakuwa matumaini yako. Ulipokosa yeye atakuwa matumaini yako. Unapopata atakuwa matumaini yako. Unapopungukiwa atakuwa matumaini yako. Unapokuwa na vingi atakuwa matumaini yako. Nawe matumaini yako kwa jina la Yesu. Naendelea kuwa matumaini yako kwa jina la Yesu. Naendelea kukuinua kwa jina la Yesu. Naendelea kukubariki kwa jina la Yesu. Watakao kwenda kwa miungu yao jua kuharibu uchumi wako, Bwana ni tumaini lako. Watakao kwenda kwa Mungu wao nyota kuharibu uchumi wako, Bwana atakuwa nuru yako. Hautatembea gizani katika uchumi wako. Hautatembea gizani katika kazi yako. Hautatembea gizani katika biashara yako. Bwana atakufaidisha na wewe ni faida. Mwambie jirani yangu, mimi ni faida kuanzia leo. Sitakuwa hasara. Ewe roho ya hasara, kusanya virago vyako na kufunga matita matita na kutupa katika ziwa la moto.
Ewe roho ya hasara, kusanya virago vyako na kufunga matita matita, tupa roho za hasara, roho za hasara, toeka, toeka, haribika kwa jina la Yesu.
Roho za hasara, roho za hasara, toeka, toeka, haribika kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kuanzia leo wewe faida kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo faida kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe.